Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Bwana Stefani Mabula, mkazi wa kijiji cha Mheme, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino, kwa kosa la kuua mtoto wake wa kambo kwa kumnyonga. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo, ambapo amesema mtuhumiwa huyo tayari anashikiliwa na jeshi la polisi. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 5 anayefahamika kwa jina la Goodluck Mathias ameuawa kikatili kwa kunyongwa na baba yake wa kambo baada ya kutokea ugomvi baina ya baba huyo na mama mzazi wa mtoto huyo usiku wa kuamkia Julai 7, 2024. Majonzi na simanzi vimetawala katika mazishi ya mtoto Goodluck Mathias nyumbani kwao, huku mama mzazi wa mtoto huyo akihuzunika. Akielezea tukio hilo, mama mzazi wa marehemu amesema aligombana na mzazi mwenzie na kumpiga. Alipofanikiwa kukimbia akaondoka na mtoto mdogo na kuacha mtoto huyo akiwa amelala chumbani kwake. Aliporudi asubuhi akakuta amemuua. Bi Sofia amesema kabla ya tukio hilo amekuwa akipata mateso kutoka kwa mwanaume huyo aliyekuwa akiishi naye kwa kumpigwa kutokana na wivu wa mapenzi, ambapo mwili wake umejaa alama za kukatwa na viwembe. Majirani katika eneo la msiba wameiomba serikali kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtuhumiwa huyo aliyefanya mauaji hayo ili iwe fundisho kwa wengine.
Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikavua zile nguo, ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu, ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneza ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndio kunivua zile nguo, akaanza kuniburuza. Kweli mimi nami nikafanyaje? Nikawa nagoma sasa, nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi ukanizalilisha hivyo mie. Ndio nilipoponyoka pale, yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu. Sasa mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu, ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga, piga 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 yule baba watu, akawa anamuuliza Steven, mbona unanifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Ukiangalia baba ni mtu mzima sana ambaye ni mtu wa heshima kweli yani. Huwezi ukamzania kwamba ni labda na mimi naweza nikatembea naye. Hata siku nikamwambia baba mdogo, mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Akasema sijui, ngoja kwanza tufanyaje? Tuulize. Maana pale baba mwenye nyumba naye kumbe hakulala pale. Wakati unafika baba mwenye nyumba naye akawa anatokea kwao huko. Akasema mwenyewe sijalala hapa nyumbani. Nimelala wapi? Nimelala huko kwa ndugu zangu, maana ule ugomvi wa hapa nyumbani niliona ni mkubwa sana, siwezi nikalala humo, anaweza kaniumiza. Sikulala humo ndani. Nikasema nilimwacha mwanangu. Sasa sijui atakuwa yuko wapi. Akasema sijui, fungua mlango uangalie, maana naona mlango tu umefungwa kwa huku nje. Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yani mtoto amelala afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani huku. Yaani huwaga hatakagi kabisa kujifunika kichwani. Yaani hata kama akiwa amelala hivi hawezi kujifunika nguo mpaka kichwani. Sasa mbona sasa amejifunika mpaka kwenye macho huyu? Kwani analala usingizi gani leo aliolala? Nilipofika pale ni kumfunua tu hivi, nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa nini. Akasema usimguse, mwache mpaka polisi watakapokuja. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndio hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Walipofika pale majirani, ndo tukaanza sasa kuanza kupiga makelele pale, watu wakaja. Kabla watu kuja tulikuwa tu wanawake wachache pale, ndo tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi amelowaloa. Sasa sijajua alikuwa ameenda kufanyaje. Ndo akaja mpaka mle ndani akaingia, alipoingia akajifungia mlango kwa ndani.
Lakini jamani, hiki kitendo tumegombana na mke wangu, ameshanikimbia na mwacha. Kama kumsamehe nimeshamsamehe, na maana ina maana kama amefanya yale maneno nilikuwa nayaongea kweli, kama kweli anayasikia atayatafakari, atayaacha. Haya, kama ameshanikimbia sasa, ile mtoto nilikuwa na ugomvi naye, Mimi sina ugomvi naye na mtoto, nilikuwa na ugomvi na mama watoto wangu kama ni mzazi mwenzangu, lakini kwa kitendo hiki yani sio kizuri, sio kizuri sana.
Chanzo ilikuwa huyu bwana aligombana na mke wake, walikuwa wametoka kwenye ulevi. Sasa wakawa wanagombana kwa madai kwamba huyu mama ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa mama alipoona ugomvi unazidi, alikimbilia kwa jirani kwenda kujificha huko. Kurudi ndo akakuta mtoto wake ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani.
Na katika mahojiano ya hatua za awali, kamanda, pengine wakati mnamhoji mtuhumiwa, ametaja sababu zozote za yeye kutekeleza tukio hilo la kikatili?
Hana sababu yoyote. Sisi tunamhoja anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndio hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto.
Kamanda, haya matukio yameshakuwa sasa ni kama kawaida katika baadhi ya maeneo, na tumekushuhudia ukiwa ukitoa elimu. Mara nyingi umekuwa ukishiriki wewe mwenyewe kwenda ground kutoa elimu kwa wahusika. Pengine kupitia tukio kama hili ambalo limefanyika, unatoa mwito gani kwa Wanadodoma?
Yaani ninavyoongea sasa hivi niko Azam TV hapa, nataka nitoe elimu zaidi kwamba watu waache yale mambo ambayo tunatoa elimu kila siku. Haya masuala ya ushirikina, masuala ya ulevi uliokithiri, migogoro ya kifamilia, wivu wa kimapenzi ambayo tumeona ndio yanapelekea sana kujeruhiana na kuuana. Ni kuacha na kumtegemea Mungu, kwa sababu mambo yote hayo kwenye vitabu vya dini yanakatazwa. Mambo ya mauaji yamekatazwa, mambo ya kupita kiasi yamekatazwa, kwa sababu watu huku ni walevi kupita kiasi, na ukiangalia matukio mengi yanasababishwa na ulevi.
Mwisho tu kamanda, hali kwa ujumla, hali ya usalama iko vipi kwa ndani ya mkoa wa Dodoma?
Ukiacha matukio yanayotokea moja moja, tena ni makubwa hayo, hali ni shwari na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Nakushukuru sana, naomba nikutakie majukumu mema.
Asante.
Shukrani sana, kazi njema.